Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalihimidi jina lako Mungu mkuu kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo ambayo Bwana umeifanya katika mapenzi yako ili Mungu tukaweze kukutumikia. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata Ijumaa ya leo tunaziona rehema zako kwa upya kabisa, kwa namna ambayo hatujawahi kuexperience kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukutukuza na kuliinua jina lako Mungu wa miungu kwa namna ambavyo unaendelea kutupigania na kutufadhili katika maisha yetu. Mungu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee kabisa ambayo umetupa Ijumaa ya leo. Kwetu ni heshima ya kipekee kabisa ambayo Mungu umetupa tukaweze kuliinua jina lako, tukaweze kutangaza wokovu wako. Tukurudishie nini Mungu kwa sababu ya ukarimu wako ambao Bwana umetutendea. Tunakuahidi Mungu, tunakipokea kikombe chako cha wokovu, na Ijumaa ya leo tutaenda kutangaza wokovu wako juu ya watu wote. Hivyo Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukanene nasi neno lako. Ninaomba unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Neema yako Mungu ikawe pamoja nasi. Nitie nguvu mtumishi wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kipekee kabisa ninamshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuamka salama Ijumaa ya leo. Jana nilisema jambo hili kwamba siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kuzitumia kwa ajili ya maombi ya weekend. Huwa tunapenda kukaa magotini, kufunga na kuomba kwa ajili ya maombi maalum ya weekend. Kwa masaa 12 huwa tunapenda kujidhabihu kufunga. Na leo ningependa kutumia nafasi hii kukukaribisha tuweze kufunga na wewe mahali popote ulipo. Unaweza ukaungana na madhabahu hii leo Ijumaa. Kama utakosa nafasi, basi nakukaribisha kesho Jumamosi. Ukikosa nafasi, karibu Jumapili. Tutakuwa na nafasi nyingine ya masaa 12 mengine kuungana pamoja kumtafuta Mungu. Lakini pia ninapenda kutumia nafasi hii kwa watu wa maeneo ya mkoa wa Lindi, hasa katika mazingira ya Nyangamala na Ukauka, Linoa na Mindondi na maeneo mengine ya karibu. Leo tunaendelea na mkutano wetu mkubwa wa Injili katika kijiji cha Nyangamala kwenye kanisa la PAC kwa mtumishi wa Mungu Mashono Bernard, ambaye mkutano huu tunauanza saa 9 alasiri, na tumekuwa tukimwona Mungu hata siku ya jana tumeuona mkono wa Mungu ukitenda mambo makubwa sana. Tumemwona Bwana Yesu akiokoa watu. Unajua watu wengi wanafikiriaga Yesu amekuja kwa ajili ya Wakristo. Yesu mwenyewe anasema hakuja kwa ajili ya wenye haki, amekuja kuokoa, amekuja kutafuta kile kilichopotea. Kwa hiyo huu sio mkutano kwa ajili ya Wakristo, huu ni mkutano wa watu wote wa Nyangamala. Huu ni mkutano wa watu wote wanaozunguka vijiji vya Nyangamala. Ni mkutano wa watu wote kwa sababu Yesu aliyekufa msalabani leo anataka akamuokoe mtu mmoja ambaye aliingia gharama kwa ajili yake. Kwa hiyo ninapenda kukukaribisha kwenye mkutano huu. Karibu saa 9 alasiri tunaanza kwenye viwanja vya kanisa la PAC kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashono Bernard. Napenda kukukaribisha kwa ajili ya mkutano huu tena leo. Tunaenda kushuhudia matendo makuu ya Mungu yakitendeka katika mkutano ule. Nichukue nafasi hii kukukaribisha tena leo. Nimekuwa nikijifunza tangu Jumatatu mpaka leo Ijumaa, nimekuwa nikijifunza na wewe kanuni za kukua kiroho. Nimekuwa nikijifunza na wewe kanuni za kukua kiroho.
Nilijifunza Jumatatu na wewe kanuni ya kwanza, kujifunza neno la Mungu kama watoto wa Mungu ni moja ya kanuni muhimu sana ya kukua kiroho. Tulijifunza kanuni ya pili, kufunga na kuomba. Tulijifunza Jumatano kanuni ya tatu, kuwa na ushirika na wana wa Mungu katika kanisa. Tulijifunza jana Alhamisi, kanuni nyingine ya nne ni kushuhudia watu wengine habari njema za wokovu. Watu ambao hawajaokoka tunapaswa kuwahubiria habari njema za ufalme wa mbinguni. Leo nitafundisha kanuni ya tano ambayo itatupa tena neema ya kupiga hatua katika kumjua Mungu na kiroho. Bwana Yesu anasema kwamba uzima wa milele ndio huu, watu tumjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo mwana wake aliyemtuma. Tunapaswa kujifunza katika hayo. Tunapaswa kukua katika hayo. Ndiyo ambayo Bwana Yesu anazungumza. Anataka tukue, tumjue Mungu. Na mimi ninataka nikufundishe kanuni hii ya leo ya kukua kiroho. Kanuni ya tano ya kukua kiroho ni kuwa mwaminifu. Kanuni ya tano ya kukua kiroho ni kuwa mwaminifu. Mpendwa mwana wa Mungu, Yohana sura ya 14 mstari wa 21, Biblia inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Niseme jambo hili wazi, mpendwa mwana wa Mungu, tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Nafikiri ni muhimu sana kila mmoja wetu kuelewa kwamba tuko katika nyakati za siku za mwisho. Na kama tuko kwenye nyakati za siku za mwisho, kanuni hii ya tano ambayo ninaizungumza, kukua kiroho, yani kuwa mwaminifu, ni mojawapo ya kanuni muhimu sana kuizingatia katika kukua na kumjua Mungu. Ni kanuni muhimu sana. Kwa sababu ya mazingira haya ya nyakati za siku hizi za mwisho tunazoziishi, utakuja kugundua kwamba tunaishi kwenye mazingira ambayo wanadamu wengi sio waaminifu. Ukienda kwenye serikali, watumishi kadhaa kwenye utumishi wa umma serikalini sio waaminifu. Ndio maana tunaweza tukaona ubadhirifu siku kwa siku kwenye sekta ya umma. Kuna mtu huwa anakagua hesabu za serikali anaitwa nadhani mdhibiti mkuu na mkaguzi wa serikali za umma, anaitwa CAG kwa Kiingereza au kwa kifupi. Kila wakati anapofanya ukaguzi wa hesabu za serikali, utakuta kuna ubadhirifu mwingi tu umetokea. Ninakumbuka kipindi hapa cha katikati, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali za umma alivyokuwa ametoa ripoti yake, na tukamuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi alivyokuwa concerned na ripoti ile, na hata kuagiza kila sekta kushughulikia eneo lake la udhaifu. Nadhani tunakumbuka pia makelele mengi yaliibuka kwa ajili watu wakiwasontea kidole watu ambao walitaja kwenye ripoti zile. Of course, ninaamini kwamba serikali huwa inafanyia kazi vizuri. Lakini hii inatupa picha gani? Hii inatupa picha kwamba unaweza ukagundua kwamba kuna mazingira mengi sana kwenye utumishi wa umma pia kuna baadhi ya wafanyakazi ambao sio waaminifu. Nenda kwenye majeshi yetu, jeshi letu la polisi, unaweza ukakutana na vituko vingi sana kwenye jeshi letu la polisi, namna ambavyo baadhi ya maaskari ambao sio waaminifu wanavyoweza kubambikizia watu kesi, wanavyoweza kuwabambikizia watu mambo ya hovyo kabisa. Tunaweza tukaona pia hata kwenye baadhi ya sekta nyingi tu. Sasa sio tu swala la kwenye utumishi wa umma, hata kwenye private sector tunaona jinsi ambavyo wawekezaji wanavyopata shida kupata watu waaminifu kufanya kazi kwenye taasisi zao, kwenye viwanda vyao. Mara kadhaa tumeona wakandarasi wanapokuwa wanafanya kazi, unaona jinsi wanavyoibiwa simenti, wanavyoibiwa matirio. Unaona jinsi ambavyo watu waaminifu wamepungua duniani. Unaweza ukaona hata watu ambao wanaajiri watu kuwauzia maduka maskini, watu wanavyowaibia. Kwa hiyo kuna changamoto ya kutokuwa na watu waaminifu kwenye ulimwengu huu wa leo kwa sababu ya nyakati hizi tunazoziishi. Kwa hiyo ninapozungumza kwa ajili ya kanuni hii ya uaminifu, ni kanuni muhimu sana ambayo tunahitaji kuizingatia. Na unaweza ukaelewa kwamba uaminifu unaambatana na namna ambavyo watu ni watii. Uaminifu inaambatana na namna ambavyo watu ni watii. Ndio maana fungu langu la msingi ambalo nilisoma Yohana sura 14 mstari wa 21, nikasema Yesu anasema kwenye Yohana 14:21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hapa linazungumzwa swala la utii. Uaminifu huwa unaambatana na utii. Utii ni tabia ambayo inashuka kwa kasi kubwa isiyokuwa ya kawaida miongoni mwa jamii zetu. Utii ni tabia inayoshuka kwa kasi miongoni mwa watoto wa Mungu kwenye kanisa. Ninakumbuka mwaka 2021 au 2022, wakati tulikuwa tunaanza mwaka, ninakumbuka Mungu alikuwa akiniambia sana swala la uaminifu, swala la utii na uaminifu. Alikuwa anazungumza sana. Alikuwa anazungumza sana jambo hili. Of course nafikiri kuna baadhi ya watu ni mashahidi. Nimekuwa nikilisema sana jambo hili kwa wingi sana mwaka jana, kwamba ili tuweze kufanikiwa katika utumishi wetu ndani ya Mungu, siri pekee iliyojificha ni utii. Na ninakwambia kweli, kuna matatizo makubwa watu wanashindwa kuvuka kiroho kwa sababu ya kutokuwa watii. Unaweza ukawakuta ni watumishi wa Mungu, tena kwa nje unaweza ukawakuta ni watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta kweli kweli, wana vipawa, wana neema, lakini unashangaa kwa nini huduma zao hazikui. Ukichunguza vizuri kwa ndani, utakuja kugundua kwamba wengi wa watumishi wa aina hiyo sio waaminifu. Ndio maana huduma zao hazikui. Mungu utumishi wetu ameufungamanisha kwenye utii. Anasema kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Hili ndio ambalo Mungu anasema. Nakumbuka sana jambo hili, wakati fulani Mungu alikuwa anatufundisha sana, na utaelewa kwamba kutii kunahitaji kujifunza. Na kama kunahitaji kujifunza, ninapenda nikutolee wito, anza kujifunza kumtii Mungu kuanzia sasa, tena kuanzia kwenye mambo madogo madogo. Wakati mwingi unaweza ukaanza kujifunza kumtii Mungu kwa mambo madogo madogo sana ambayo anakufundisha wewe binafsi. Anaweza akawa anakufundisha kuwa mwaminifu kwenye muda. Unajua kabisa ibada huwa inaanza saa 3 kamili Jumapili. Unajua kabisa ibada huwa inaanza saa 10 kamili Ijumaa. Unajua kabisa ibada huwa inaanza saa fulani siku yote ambayo mmekubaliana kukutanika. Lakini pasipo sababu yoyote wewe hujawahi kuwahi ibadani.
Kwa makusudi tu, huna sababu yoyote. Yaani unaelewa kwa namna gani wewe umekuwa sio mtii mbele za Mungu. Unaelewa? Na sio kwamba una visingizio, hamna. Yaani huna sababu yoyote ya msingi ya kumtii Mungu kwa habari ya kuwahi ibadani. Sio tu kuwahi, hata wakati mwingine kwenda ibadani. Unajua tu hunaga sababu yoyote ya kuacha kwenda ibadani, hasa katikati ya wiki. Unaenda tu Jumapili mara moja, lakini katikati ya wiki hutaki kabisa kwenda ibadani. Na sio kwamba uko busy, lakini hata kama ukiwa busy hivi hauwezi ukatenga muda kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo ninataka nitoe wito uanze kujifunza kumtii Mungu kwa mambo binafsi anayokufundisha wewe mwenyewe, hata kama unayaona mambo ni madogo madogo. Hebu anza kujifunza kumtii Mungu kusema kweli kwa ulimi wako. Anza kujifunza kumtii Mungu kusema kweli unapoongea na watu kwenye simu. Si unakumbuka mara kadhaa umekuwa ukiwadanganya watu kwa kupitia simu? Hebu jifunze, anza kujifunza mambo madogo madogo ya kumtii Mungu, kuzungumza kweli mbele ya bosi wako. Anza kujifunza hivi vitu, utakuja kunishukuru baada ya muda. Kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Kutii ni bora. Jifunze kumtii Mungu kwenye mambo hayo, halafu baada ya muda utakuja kunishukuru. Tusitegemee hata kidogo kwamba tutapata kibali maishani mwetu kama hatutaki kujifunza kumtii Mungu. Luka 6:46, Yesu anasema hivi, na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo? Mwanangu, lazima tujifunze kumtii Mungu. Lazima tujifunze. Kama hatuwezi kufanya kila ambacho Mungu anatuelekeza, haina maana sasa kuokoka. Haina maana. Mungu anasema na kanisa, tujifunze kutenda mema. Anazungumza kwenye Isaya 1:47. Lazima tujifunze kumtii Mungu. Lazima tujifunze kuwa waaminifu. Hakuna njia ya mkato hapa. Lazima tujifunze kwa gharama yoyote ile, lazima tujifunze, kwa sababu kutokutii kumetufanya tukose baraka nyingi sana mbele za Mungu. Kumetufanya tuangukie kwenye laana. Kuna watu wanajishangaa, mbona kuomba wanaomba lakini hawapati majibu. Kumbe wao wenyewe sio watii mbele za Mungu, hata kuanzia ndani ya nyumba zao. Unakuta waume jinsi ambavyo sio waaminifu kwenye nyumba zao, kwa wake zao. Unakuta wanawake jinsi ambavyo sio waaminifu mbele za waume zao. Unakuta watoto jinsi ambavyo sio waaminifu kwa wazazi wao. Kwa unakuta namna ambavyo watu wametembea kwenye laana. Kumbukumbu la Torati 11:26-28 anasema, angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia ni waagizayo leo kwa kuandamana na miungu mingine msioijua. Unaona sasa kwamba laana inaambatana na namna ambavyo hatumtii Mungu. Tukijifunza kutembea katika kanuni hii, basi utakuja kugundua kwamba furaha, amani, upendo na ushirika wetu na Bwana wetu Yesu Kristo utakuwa unakuwa vizuri. Utakuwa unakuwa vizuri. Utakuwa unakuwa vizuri siku kwa siku, siku kwa siku utakuwa unakuwa vizuri, na itatusaidia sisi kupiga hatua katika kumtumikia Mungu. Kesho nitakuletea sababu zaidi 7 kwa nini ni muhimu tukajifunza kumtii Mungu. Na kwa sababu hiyo ninatamani nikaombe na wewe. Unafahamu ni kwa namna gani kuna mazingira mengi sana ulikuwa humtii Mungu. Ni kweli umeokoka, umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini unafahamu namna ambavyo ulikuwa sio mtii. Mara kadhaa unajua, juzi nilipata case study moja ya mtoto wangu mmoja wa kiroho ambaye nafikiri alikutana na huduma yetu mtandaoni, akawa amenitafuta na kunishirikisha shida ambayo alikuwa ameipata kwenye mahusiano. Ananiambia amekaa na mtu kwenye mahusiano miaka 4 kama wachumba, halafu dakika za mwisho huyu mchumba amemwacha. Roho Mtakatifu akaniambia huyu mtu amekuwa sio mwaminifu kwenye mahusiano pamoja na mchumba wake. Na mimi nikamuuliza na akakiri kwamba ni kweli hawakuwa waaminifu, kwa sababu kwa miaka 4 ambayo waliishi kwenye mahusiano walikuwa wanaishi mahusiano ya zinaa.
Hawakuwa wakimtii Mungu kwenye miili yao. Nikamwambia kwa sababu hiyo huna sababu yoyote hata ya kuanza kulia mbele za Mungu kwamba ninahitaji msaada wa Mungu kwa ajili ya mahusiano haya, kwa sababu mahusiano hayo hayakuwa ni mapenzi ya Mungu, hayakuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa unaweza ukaona hawa ni watu ambao wameokoka halafu wanaweza kujinasibu namna hiyo. Unaweza ukaona namna ambavyo kanisa la Kristo leo tunakabiliwa na mtihani mkubwa wa kuwasaidia vijana na kulisaidia kanisa kuwa watii. Watumishi wa Mungu, hebu Mungu atusaidie katika jambo hili. Tunaliona kanisa maskini wa Mungu jinsi linavyoangamia kwa namna ya tofauti sana. Tunaliona kanisa, Mungu tu aturehemu na kutusaidia. Na mimi ninaomba kwamba Roho Mtakatifu aweze kutusaidia tuweze kujifunza kuwa watii, tuweze kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ninataka niombe na wewe. Wewe unajua jinsi ambavyo hujawa mtii mbele za Mungu. Unajua hata ninavyozungumza sasa Ijumaa leo, unajua namna ambavyo wewe umeanguka. Unajua namna ambavyo wewe hujamtii Mungu. Unajua namna ambavyo wewe umekaa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ninataka nikaombe kwa ajili yako. Lakini inawezekana pia mwingine anatamani kumpokea Yesu asubuhi ya leo. Anatamani kutengeneza mahusiano yake na Yesu. Mpendo wangu, neno la Mungu linasema leo mkisikia sauti ya Bwana, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Kwa ningependa kukualika uje umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pamoja na wewe ambao unataka kuungama kwa namna ambavyo hukuwa mtii mbele za Mungu. Wote kwa pamoja ninataka ufuatishe sala hii ya toba. Sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe Bwana, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe Bwana, ikiwa iko laana yoyote nimeipata kwenye maisha yangu kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, ninatubu asubuhi ya leo. Ninatubu mbele zako Bwana. Nimelitukanisha jina lako, nimeutukanisha wokovu. Bwana, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitangulia maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako. Na wewe ambaye umeamua sasa kutubu kweli kweli, ninataka ujitoe sadaka kumtumikia Mungu. Mpendo wangu, Bwana wetu Yesu Kristo anarudi haraka. Bwana yu karibu. Bwana yu karibu akukute kweli kwenye mazingira haya ya kuanguka namna hii, ya kugaragara kwenye tope la zinaa. Kweli akukute kwenye mazingira haya ni jambo la kutisha na linalosikitisha sana kama utakaa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu, Bwana aweze kukusaidia uweze kuponywa katika mazingira haya na uweze kujitoa kweli kweli kumtumikia Mungu. Ninataka niombe kwa ajili yako, Mungu aweze kukusaidia kuwa mwaminifu. Lakini kama kuna mtu yeyote ni mgonjwa, ninataka nikamlilie Mungu kwa ajili yako, Mungu aweze kukuponya. Kama uko kwenye mazingira ambayo unaweza ukaweka mkono sehemu ambayo inauma, basi weka mkono. Lakini kama uko kwenye mazingira ambayo huwezi kuweka mkono, ninakusihi kwa jina la Yesu, weka mkono wako kifuani. Na mimi ninapoenda kumwomba Mungu, nguvu ya Mungu itakushukia mahali ulipo na kukufungua na kukuponya na kukuweka huru. Weka mkono wako kifuani. Baba, kama uishivyo, mkono wako haujapungua hata ushinde kuponya. Mahali ambapo mtoto wako huyu yupo, ninaomba mkono wako umguse asubuhi ya leo. Ninaomba mkono wako Mungu umguse mtu huyu. Roho Mtakatifu, kama kidole cha Mungu, ninaomba umguse mtoto wako huyu katika sehemu anayoumwa, katika sehemu ya ugonjwa wake, katika sehemu ya udhaifu ambao umekuwa ukimsumbua, katika sehemu ya fadhaa ambayo imekuwa ikimsumbua. Baba, ninaponya kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za ugonjwa ninaziamuru kuachia mwili huu. Kila nguvu za giza ninaziamuru kuachia mwili huu. Kila nguvu za mapepo Ninaziamuru kuachia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami ninamweka huru mtu huyu kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja maagano, ninavunja laana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaondoa laana kwenye mwili huu, ninaondoa mikosi kwenye mwili huu, ninaondoa magonjwa kwenye mwili huu, ninamponya kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, simama na mtoto wako huyu, mpe neema kupiga hatua tena, kuendelea kusonga mbele kukutumikia wewe, Baba wa uzima. Na kushukuru kwa watoto wako waliookoka, waliofanya toba ya kweli, wanajua jinsi ambavyo hawakuwa waaminifu mbele zako. Baba, ninawaleta mikononi mwako. Neno lako linasema uasi ni kama dhambi ya uchawi. Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya kutokutii watu wamekuwa waasi, wamefananishwa na dhambi ya uchawi. Ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako hawa, lakini ninaomba neema kwa ajili ya kuwa waaminifu, waweze kukutumikia kwa uaminifu, waweze kukutumikia Bwana kwa uaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba uwasaidie wakutumikia wewe Mungu wa kweli na Mungu wa pekee. Wasaidie Mungu wangu, ninaomba uwawezeshe Bwana kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi nikutakie baraka za Mungu. Siku nzuri ya Ijumaa leo tunapoenda kujidhabihu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo pamoja na maombi yako, moja ya ombi muhimu sana ambalo unaweza ukalibeba leo kwenye maombi yako ya kufunga ni kuomba neema ya kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Mungu anatafuta vijana wa kike na wa kiume, anawatafuta wa baba na wa mama walio waaminifu kwenye dunia hii, aweze kuwatumia, aweze kuwatuma, awaweke kwenye maofisi ya serikali ili serikali isipate hasara, awaweke kwenye private sectors ili watu wasipate hasara. Anatamani kuwaleta watumishi wa Mungu waaminifu kwenye makanisa waweze kulitumikia kusudi la Mungu na kuisimamia kweli ya Kristo. Tuwapate wapi watu waaminifu wa namna hii? Wewe ni mtu mmojawapo ambaye Mungu anataka kukutumia kwenye nyakati hizi. Biblia inasema macho ya Bwana huwa yanazunguka zunguka duniani akiwatafuta watu ambao wameelekeza mioyo yao kwake awatumie. Wewe ni mmojawapo. Kwa hiyo inuka usimame kwa uaminifu, Mungu aweze kukutumia. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha watu wa Nyangamara, watu wa Naukauka, watu wa Linoha, watu wa mazingira yote ya jirani na kijiji cha Nyangamara. Tunaendelea na mkutano wetu leo wa Injili kwenye kanisa la PSC kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashono Bernard saa 9 alasiri. Njoo kwenye viwanja vya kanisa lile upokee muujiza wako ewe mtu wa Lindi. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873. Mungu wangu ninayemtumikia akubariki.